Mimi chama changu ni ODM. Sibanduki, sitoroki, tunalinda ground. Chama ni OD for the avoidance of doubt, yaani ile hakuna hivi wala hivi. Sasa baba akatuacha, kila mmoja anaongea kivyake, lakini mimi naongea vile ninavyofahamu mimi kama Abdulswamad Shariff Nassir. Baba ametuacha akasema, nimewaacha katika hii broad based, kutakuwa na mambo ya hii alama 10, tuanze kuidadisi katika wale wako juu pale. Baba alikuwa akikaa hapa katika mkutano, mimi nakaa hapa, na mimi nilikuwa nikikopi kwa sababu naangalia vile alivyokuwa anaandika katika faili yake, na mimi naandika pale na copy mimi vile alivyokuwa akiandika. Sasa msimamo wangu, na ndio msimamo ambao kwamba ni msimamo rasmi wa chama cha ODM, ni kwanza tutaendelea na hii broad based hadi mwaka 2020, na ikifika mwaka 2027 mimi nilikula tear gas election tatu. Election ya kwanza nilikula tear gas mimi nikisimama ubunge. Election ya pili nikakula tear gas mimi nikisimama ubunge. Hii election ya tatu nikiwa gavana, nikijaribu kuleta amani amani hapa katika nini, watu wawe na haki ya kuweza kuandamana. Hata nimesikia wengine wanataka kuandamana, nawaambia best of luck, we protect you. Unlike you, ulikuwa ukitoa amri ya kwa sisi tuweze kuuliwa, sisi tunasema wewe ukifanya maandamano uweze kulindwa. Si nimemsikia mmoja yule Gachagua juzi anaongea anasema ya kuwa atafanya maandamano. We are telling them that unlike them, wao tulipokuwa sisi tukifanya maandamano, maandamano ilikuwa si kwa sababu yetu sisi. Sasa hii wao wanafanya maandamano kwa sababu ya nafsi zao wenyewe. Sasa nataka kuambia hivi, nyinyi mlipokuwa sisi tunafanya maandamano, mulisema tupigwe risasi, tufanywe nini, tufanywe nini. Sisi tunatoa amri, tutatoa masupporters wetu wa protect. Kila mwana ODM ukiona maandamano inafanywa, wewe kama mwana ODM protect yule mtu ambaye kwamba, maanake hata hatujui chama yao ni gani, sijui ile whatever it is, protect them, wafanye maandamano yao, wakimaliza maandamano waende nyumbani kwa amani. Sisi ni wale ambao kwamba tunaamini demokrasia na tunaamini katiba ya Kenya vile inavyoongea. Wasione ya kuwa kutuambia lugha ya maandamano tutatishwa. Mtu mzima hatishwi nyau. Sijui kama tuelewana. Kiingereza tuwaambia hivi, back home where we come from, a little child is scared by the sound of a cat. A grown man does not fear the sound of a cat. So if you think calling for demonstrations will be something that is going to shake us or make us have fear, we are telling you the difference between us and you is values. And our values value your right to be able to demonstrate and to picket. So as you demonstrate, we will ask our supporters to actually provide you with that relevant security, the one that you were unable to provide us when we were agitating for the rights of the Kenyans. We joined the broad-based government for purposes of ensuring that we have a united country, not a divided country. We joined the broad-based country to ensure that our country prospers and shall not fault. We joined hands so that we can be able to ensure we cross where we are right now until 2027. Read my lips when I say this. ODM will cease being in the opposition after 2027. Two things are going to happen. We'll either form government or we'll be part of government. Continue being in the opposition. We congratulate you. Hii ni ile kazi ambayo kwamba mumesema ya kwa Kenya haina upinzani. You are rightfully taking that role of opposition. Castigators, agitators, ongeeni yale ambayo kwamba yote mnaongea.